Mkurugenzi yuko wapi? Haya, chukua microphone hapo. Kuna watumishi 8 wamesepa na milioni 52 za halmashauri kupitia posi. Wako wapi na hatua gani zimechukuliwa?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Watumishi hao tuliwaita kwenye kikao wiki iliyopita na tuliwapa muda wa kulipa hizo fedha na wamekubali kwamba watalipa, vinginevyo tutawachukulia hatua za kinidhamu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba unipe tu wiki moja ambayo tumekubaliana nayo ili waweze kurejesha fedha hizo. Naomba kuwasilisha.
Mwananchi wa kawaida huwa hatua mnazichukua papo kwa tena, wengine mnawatumia migambo, wengine mnawatumia polisi. Mwananchi huyo anapata adha na hapewi muda. Hawa waliochukua hela za umma mnawapaje muda?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba niseme tena kwamba kuna mwingine pia ambaye kesi yake iko polisi na nyingine kesi yake iko TAKUKURU. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa wale ambao walikuwa na fedha nyingi mkononi ndio tulipeleka kesi zao polisi pamoja na TAKUKURU. Lakini wale wengine ambao ndio.
Haya, mkurugenzi, swali langu la pili, mtu aliyekuwa anaiba pesa ya wananchi na amecheza na huu mtandao wa posi mpaka anachukua hizo pesa hapeleki, huyo adhabu yake ni kurudisha tu pesa? Si leo ukinikamata sintarudisha, alafu kesho usiponikamata, yani wanaisha kurudisha tu. Mbona hawezi wengine wanafungwa jamani? Yaani utaratibu wenu huku ukikamatwa na, yani tukikukuta tunakwambia urudishe, tusipokukuta, mkurugenzi, naomba majibu, pesa zetu ziko wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kwa ridhaa yako nilichukue hili ni tukae na vyombo vya dola ambavyo pia tumewapelekea hao wadaiwa ili haraka iwezekanavyo tuweze kuchukua hatua kwa pamoja waweze kulipa fedha hizo.
Okay, hatua za kinidhamu za kiutumishi anapobainika mtu mwizi ni zipi?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taratibu za kiutumishi zipo, lakini wengi wao Mheshimiwa Mwenyekiti ni hao ambao ni wa muda tulioajiri kwa muda. Kwa hiyo hatuhitaji hata
Nimeuliza taratibu.
taratibu. Kuna kuwapa watoe maelezo za kwa nini wasichukuliwe hatua za kinidhamu, kuna kuunda kamati,
Yaani mwizi tena unamuuliza kwa nini usichukuliwe hatua za kinidhamu mwizi?
taratibu za kiutumishi.
Kwa akishakuwa mtumishi wizi wake una protocol.
Hapana,
Jamaa, mimi sikujua kama kuna itifaki ya wizi. Yaani wezi wana yani sisi wananchi huku walalahoi kuna utaratibu wetu wa kutushughulikia, na huku wale wataalamu na wasomi wezi nao kuna utaratibu. Na ndio maana sasa ninaanza kuelewa ya kwamba wezi. Oh. Yaani unajua kuna wakati unatamani hivi pangekuwa panapinduka hivi alafu unakutana nao wezi kwanza. Mkurugenzi wako wapi? Hapa kwenye safari yetu hapo.
sina hakika kama wapo.
Hebu ita mmoja mmoja.
Kuna afisa mifugo wa Esilalei
Afisa mifugo yuko wapi?
ambaye anakusanya kwenye mnada wa Losirwa.
Anayekusanya kwenye mnada.
Hajaja?
Ndio huyu.
Hapana, huyu ni IT.
Naam.
Huyu ni IT. Afisa mifugo sio huyu.
Jamani, mimi mtanisamehe tu. Sina huruma na wezi, sina huruma na wavivu wala waongo. Na ndio maana nimewaambia watumishi kila mtu aseme Ukweli. Na ikifika mahala kama hivi, mkurugenzi wetu, usikubali kubeba uozo kwa kumfichia mtumishi. Kila mtu abebe msalaba.
Okay.
Majina umepata?
Haya hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nani?
Kuna Thomas Samuel wa Mswakini Juu anadaiwa 507,000 deni la mfumo wa zamani na 173,000.
Wewe taja majina ya wahusika wako wapi? Ndio naowataka.
Thomas Samuel wa Mswakini Juu hapa atakuwa hajafika.
Wa pili
Mwingine ni Frenki Mungure wa Selela anadaiwa milioni 9. Huyu ni afisa mifugo anakusanya kwenye mnada wa Selela. Estomi anakusanya fedha za samaki kwa maana kule Oltukai. Silas ambaye yuko Nanja. Lakini pia kuna Ali Yusufu wa Meserani hapa hapa tulipo, pengine yupo around.
Wa hapa hapa.
Ndio. Ali Yunus. Ali Yunus. Mtendaji wa kata.
Mtendaji wa kata yuko wapi? Wewe ndio mtendaji wa kata?
Ali Yunus yuko
Unamfahamu huyo? Yuko wapi? Alikuwepo hapa? Alikuwepo? Jamani mnamfahamu, tumtafute hapo alipo. Umemwona mara?
wapi?
Yuko wapi?
Ali Yunus.
Yuko sokoni? Anakusanya hela? Sasa tuelewane jambo moja. Mkuu wa wilaya, tumia vyombo vyako. Hawa watu leo walete milioni 52. Tunataka hela ya wananchi iwe kwenye mikono leo. La pili, hawa watu washitakiwe kwa kujipatia mali au kwa kuiba mali ya umma. Hawa ni wahujumu uchumi kama wahujumu uchumi wengine. Tunayo yale mapapa na watoto wao. Kwa hiyo hawa ni watoto wa yale makubwa makubwa. Jambo la tatu, hakikisheni mfumo wa ukusanyaji wa mapato. Watu wanaogopa hiyo pesa kama ukoma. Lazima tuwe na watu waaminifu kwenye mapato ya umma. Hawa lazima moto wawakie tu. Yani hawa mimi sijali, lazima tuwapelekee moto kweli kweli.